Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yatakiwa Ramadhani, kuoga kabla ya alfajiri kwa mwenye janaba ni sunna. Ni sunna kuoga kabla ya alfajiri. Baada ya alfajiri ni lazima, kwa sababu huwezi kuswali na wewe ukiwa na janaba. Si lazima ukifanya tendo kwamba hufai kwenda kulala, afanya lala, lakini uzuri uoge kabla ya alfajiri, ni sunna. Sawa lile janaba la halali, sawa la haramu. Masala ya haramu sisi ni masala mbali, lakini lau wewe ukafanya tendo la haramu, Mwenyezi Mungu atukinge na madhambi kama haya. Kisha usioge mpaka alfajiri, saumu yako itasihi haisihi? Itasihi. Bora tu iwe kile kitendo umekifanya kabla ya alfajiri. Hehe, hapa tuulize masala. Lau mtu hustarehe na mke wake, sawa, hustarehe, lakini kile kipindi cha lala salama, wenyewe zitaje injury time, au sio? Injury time huko you are dribble na boli vizuri, mara usikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, na yeye uko ndani ya box. Nafikiri mmenifahamu hapa, na ambaye hayanifahamu haya maelezo si yake. Uko ndani ya box, si kwa uko nje ya box, uko ndani ya box, akatoka kwenye box, haina neno. Hata akitoka ametapika, haina neno, lakini alitoka hakutoka, bora usiendelee, usiendelee. Wewe ukakatiza, lakini ni wewe umekatiza. Gari bado umeshika breki. Sisi nyingine gari waweza kuishika breki hapa ikasonga songa mpaka mbele, lakini tutakwambia breki ulianza kuishika wapi? Huku nyuma, au sio? Nafikiri yafahamika haya, na asofahamu kwamba si yake haya mazungumzo, sio na haja uko ufahamu kitu si yako, we nyamaa, utakapokuwa ni yako utayafahamu. Hutokea namna hii ni sengine mtu kwa wewe ima mwenyewe ni mtu wa marathon, masafa marefu, umeanza mapema lakini masafa marefu, na siku hiyo mashallah pengine umepambana na nyama ya kasa. Ay Allah, waweza spidi moya wewe hapa paka Mariakani non stop. Sasa kishtukia alfajiri wadhiniwa, na tukinena alfajiri mwadhini wa pili, mwadhini wa kwanza haudhuru, endelea wewe. Mwadhini wa kwanza haudhuru, mwadhini wa pili Allahu Akbar, ukatoka nje ya box. Ukitoka nje ya box hakuna neno. Lakini hapo hapo sio wewe hata kutoka umezuiliwa, la, haitofaa. Haitofaa kabisa. Ukiendelea hata kama moya tu ukasema basi ngoja ni lupu, sitofunga hata kama nitatoa out, saumu itatanguka. Kwa hiyo ni sunna kwa mwenye kujimai usiku wa Ramadhani aoge kabla ya alfajiri, lakini aweza kusubiri mpaka alfajiri ndio afanye nini? Aoge.